Nataka kukuomba Oparanya kama baba yangu, hata kama haukubaliani na mimi, mimi naomba unibariki niende hii safari. Oe! Munaniona vizuri? Pande hii munaniona vizuri? Hapo nyuma munaniona vizuri? Na hapa kwa mafuta munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Na nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Na hapa ni wapi? Tumefika hatujafika? Tumekuja na kikosi kizima. Munamuona komando, munamuona gavana anatembea, munamuona bullfighter mwenyewe Mheshimiwa Khalwale, munaona Brian Lishenga yuko hapa, kijana mdogo. Mumeona gavana Wangamati kutoka Bungoma, munaona Godfrey Osotsi pale nyuma. Sasa ndio wote weze, na tuko na Senator Onyonka kutoka Kisii. Niko na Mheshimiwa Oundo kutoka Funyula ambaye alitutembeza Busia jana. Walifanya kazi safi watu wa Busia, si ndio? Nani nimesahau? Wengine watatangazwa baadaye. Mimi nataka nichukue fursa hii. Anakuja, anakuja kikosi. Wacha niwaambie, tulia tu. Unajua vile Linda Mwananchi tumejipanga, tukituma kikosi moja Western, ingine iko Pwani, kina Mwashako wako huko. Alafu Babure tumemtuma apange ground kule Homa Bay, tunaingia na kishindo tarehe 16. Kwa hivyo msikuwe na pressure, si ndio? Yangu yatakuwa machache. Kwanza nataka nichukue fursa hii niwaambie, mimi nikiwa hapa Sabatia, nikiwa hapa Kakamega, mimi niko nyumbani. Nilikuwa naambia huyo mrembo anaitwa Pauline Njoroge, mimi nimezaliwa katika hospitali ya St. Mary's Mumias hapa. Wakati naenda shule nimeingia Kakamega Township Primary School pale ya Malemba. Nikamaliza nikaingia Musingu High School. Wakati natafuta bibi sikuenda mbali, niliingia hapa Matungu nikapata mrembo msichana anaitwa Makulu Saba Bwibo. Sabatia oye! Sabatia oye! Yeye ndiye ananikorogea ugali, angalia vile mwili iko sawa. Mnaona mwili iko sawa? Hiyo ni kazi ya msichana wenu hapa. Mama yangu mwenyewe anatoka mahali inaitwa Lugari, tunaenda huko kesho. Kwa hivyo mimi niko nyumbani. Nataka niwashukuru watu wa Kakamega kwa kunilea, kwa kunisomesha, kwa kunisupport. Mumenifikisha hapa ambapo nimefika. Siku hizi Wakenya wananiita HE. Nani alikuwa anajua tunaweza kutoa HE hapa Western? Ilikuwa inawezekana kweli? Kwa hivyo nataka niwashukuru. Jambo la pili, niwashukuru kwa sababu miaka hiyo yote ambaye nimekuwa katibu mkuu wa chama cha ODM, mumesimama na mimi, mumesimama na baba. Nataka mjipigie makofi kwa kazi ambayo nimefanya. Lakini bana Lofwe, nyinyi vile mnajua baba akikufa kwa boma, unasikia jamaa wameingia wamehepa na mjane, wameingia kwa store wameuza mahindi, ng'ombe wamefungua kamba wameenda nazo. Baba yangu alipokufa wakasema nzige wanaingia ndani ya ODM, wakaanza kudili na sisi moja kwa moja. Kwanza wakatoa Mheshimiwa Osotsi kama naibu wa Raila, wakatoa wengine katika makamati, alafu wakakujia Sifuna. Sasa siku hizi yale mataji yote baba alikuwa amenipatia wamechukua yote. Wamechukua yote. Mulikuwa mnanijua kama SG, walichukua hiyo. Nilikuwa naibu wa Kiranja, wamechukua hiyo. Lakini tulikuwa kule Taita Taveta, vijana wakasema ni wachane na hiyo vitu, sasa wanataka kunipa title lingine. Muliwasikia? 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 Wanasema niitwe nani? Niitwe nani? Na kwa sababu tuko hapa Sabatia, nataka kutuma ujumbe spesheli kwa baba yangu mmoja ambaye pia amenilea ndani ya chama cha ODM, Mheshimiwa Oparanya. Mheshimiwa Oparanya, mimi nakuheshimu sana, lakini leo nimekuja Sabatia na nataka kukuomba wewe kura yako. Mheshimiwa Oparanya. Mheshimiwa Oparanya.
Mimi vile najua Mheshimiwa Oparanya, iwapo atasupport huyu Sifuna, hiyo kura hatuanguki. Hatuanguki, si ndio? Nataka nimwambie huko kwetu saa hii ni msimu wa kutairi, si ndio? Kijana yako akikuja kuambie baba, kumoyo kulimo, moyo iko hapo. Mimi nataka nikatwe nikuwe mwanaume. Baba, huwezi kuzuia mtoto wako bwana, jameni. Ile kitu nataka kukuomba Oparanya kama baba yangu, hata kama haukubaliani na mimi, mimi naomba unibariki niende hii safari. Baraka tu, baraka tu, sikuombi pesa, sikuombi kitu ingine yoyote. Naomba baraka yako Mheshimiwa Oparanya ili niweze kwenda hii safari. Wangapi wanakubaliana na mimi? Ujumbe umefika haijafika? Imefika haijafika? Na Mheshimiwa Oparanya, mimi najua hata wewe unasikia kilio ya wananchi. Mimi pia najua unasikia vijana wakikwambia wamechoka kuuawa na polisi kila siku. Pia wewe unasikia kilio kwa sababu huyu rafiki yako anaitwa William Ruto. Sisi hatumchukii, lakini ameharibu taifa letu na kazi imemshinda. Wewe fikiria, mimi si mnajua mimi ni wakili. Mimi mnajua mimi ni wakili, si ndio? Naweza kubali kila kitu yote inishinde, lakini kazi ya sheria haiwezi kunishinda. Sasa huyu rafiki yetu anaitwa William Ruto. Vijana oe, huyu rafiki yetu William Ruto ati yeye ndio daktari wa miti na matawi. Yeye amesomea taaluma ya miti na matawi, lakini yeye ndo mwenye kuharibu miti yetu Kenya mzima. Wewe fikiria, mara ya kwanza, ngoja kwanza tutachukua pesa baadaye. Mara ya kwanza ameingia msitu wa Karura kule Nairobi, ati anaweka hoteli ndani. Akakuja Ngong Forest, akaweka tena mambo mengine, anakata miti. Alafu amekuja mpaka hapa Kakamega Forest, nasikia anataka kuchukua forest yetu bwana. Inawezekanaje? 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 Hapa Sabatia, ngoja tu tutasikizana. Hapa Sabatia, mkiulizwa mjengewe nyumba za ghorofa 20 ama tujenge hospitali yetu ya level 4 hapa tuongeze madawa ndani, mtachagua gani? Mtachagua hospitali. Lakini kwa sababu yeye ni mtu wa kulazimisha, hataki kusikiza wananchi, yeye anaamka tu anasema atajenga nyumba hapa, mpende msipende, bora contractors wake walipwe, yako sawa. Nikamwambia William Ruto, hakuna Mluya anaweza ishi kwa nyumba ambaye kuku yake haiwezi ingia ndani. Kuna kuku inaingia 12 floor nyinyi? Kuna kuku inaingia 12 floor. Kwa hivyo asikize wananchi, si ndio? Sasa kwa sababu kazi imemshinda yeye, saa hii ni kuita watu State House, kila mtu anapigwa tao 10. Mliona juzi ameita machief, ameita malikuru, ameita mpaka ma watchmen, si ndio? Na tunataka kumwambia kutoka hapa Sabatia, ujumbe mfikie pia watu wa Sabatia wanataka kuja State House wachukue pesa yao. Hiyo pesa ni yenu, si ndio? Na niwachanue mkwe wajanja, msichukue pesa peke yake. Tunataka treatment ya Ol Kalou pia ifikie Waluya. Ukitupea tao 10, unaongeza mtungi ya gas juu, unaongeza mattress juu, unaongeza viatu juu, kila mtu atoke na transformer yake huko State House, ndio? Hautatuibia bwana, vile ulifanya huko ndio pia sisi tunataka. Lakini nataka mseme asikie. Unajua Oparanya anakaa na yeye anamwambia asikuwe na wasiwasi, hapa Sabatia ndio iko kura. Hapa Sabatia ati ndio iko kura ya Ruto. Sabatia oe! Sabatia oe! Nataka mseme wasikie. Sabatia mnasemaje? Sabatia mnasemaje? Sabatia mnasemaje? Asanteni sana, wacha nimkaribishe Governor. Haya, Mheshimiwa Boni Khalwale the Bullfighter.
Thank you.